Kutoka kanisa la Wundanyi Gospel Outreach. Mungu ameendelea kuwa mwema, ameendelea kuwa mwaminifu, ameendelea kuwa tumaini katika maisha yetu pamoja na maisha yako. Namshukuru Mungu kwa sababu yako mpendwa, mahali popote uliko, maana ninajua kwamba ni wakati mwingine mwema tena Bwana ameweza kukuwezesha, kukupatia hata fursa hii ili ukaweze kusikia kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo mpendwa, namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu, kwa sababu amekulinda, kwa sababu amekuhifadhi wiki hii yote nzima. Najua umekutana na changamoto nyingi katika maisha, lakini naamini ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu, amekuwezesha na hata akakupatia wakati kama huu tena ukaweze kusikia kutoka kwake na hata ukaweze kupokea lile neno ambalo amekuwekea kwa siku ya leo. Mpendwa, na kualika katika ibada yetu ya siku ya leo. Karibu ukaweze kujumuika nasi katika ibada hii ya leo, na ninaamini ya kwamba hakika Mungu wetu vile alivyo mwaminifu ataweza kukuhudumia kwa njia moja au nyingine. Najua ya kwamba katika maisha yako ni mengi ambayo umekumbana nayo, hata especially wakati huu ambao ni wakati mgumu, wakati ambapo tunapigana na adui huyu wa huyu ugonjwa wa COVID-19, lakini ninaamini ya kwamba unalo jambo moja la kumwambia Mungu asante, kwa sababu najua amekuhudumia kwa njia moja au nyingine, na hata amekusaidia na hata amekupatia hatua. Najua kwamba hii ni changamoto tu katika maisha, na ninaamini ya kwamba Mungu atatuwezesha na tutapigana na huyu adui na tutaweza kumshinda, na siku moja tutasema hakika ni Mungu ametusaidia na ni Mungu ametuvukisha. Wacha tukaweze kumwamini Mungu tunapoenda kuanza ibada ya siku ya leo. Tukaweze kuomba, tukaweze kukaribisha uwepo wa Mungu, tukaweze kumwambia Mungu ya kwamba akaweze kukaribia na hata uwepo wako ukaweze kuwa pamoja nasi tunapoenda kuanza ibada ya leo. Mahali popote uliko, inamisha kichwa yako tukaweze kuomba ili tukaweze kukaribisha uwepo wa Mungu. Baba Mwenyezi Mungu uishie milele, na kushukuru na hata tunakuinua. Asante Mungu wangu kwa sababu umekuwa mwaminifu. Asante Bwana kwa sababu ya mpendwa mahali popote aliko Baba, umeendelea kuwa pamoja naye. Tunapoendelea kujumuika pamoja katika ibada hii ya leo, najua kwamba Mungu wangu uko pamoja naye na hata Bwana utaweza kumhudumia kwa njia moja au nyingine. Najua kwamba Mungu wangu wewe ni Mungu mwaminifu. Umesema ya kwamba tuombe nasi tutapewa, tubishe nasi tutafunguliwa. Na hivyo basi Mungu wangu mpendwa, anapoenda Mungu wangu uishie milele kukabidhi mahitaji yake mbele zako asubuhi ya leo Mungu wangu, hebu Baba ninaomba ukaweze kusikia kilio chake na hata ukaweze kumhudumia na hata ukaweze kumshindania katika yale yote ambayo anayoyapitia. Maana Mungu umesema ya kwamba tukaweze kutwika wewe fedha zetu zote, maana Mungu wangu wewe unatushughulikia. Hebu shughulikia hali ya mpendwa mahali popote aliko. Hali yote ambayo anayoipitia Mungu wangu wewe unaielewa, unaifahamu. Maana sisi wanadamu hatuwezi tukaelewa yale anayoyapitia, lakini wewe Mungu ulio mafichoni unajua na hata unatambua. Hebu Mungu wangu asubuhi ya leo hudumia mpendwa kwa njia iliyo ya ajabu. Wacha ibada hii ikaweze kuwa baraka katika maisha yake, katika familia yake, hata katika jamii yake, Mungu wangu, kwa utukufu wa jina lako. Karibu uwepo wa Mungu tunapoenda kuwa pamoja na wapendwa, Mungu wangu, hata katika mitandao, lakini Bwana tunajua ya kwamba wewe uko pamoja nao na wanapoenda kutusikiliza, Mungu wangu ishe milele, unaenda kuwahudumia kwa njia iliyo ya ajabu kwa utukufu wa jina lako. Karibu Roho Mtakatifu wa Mungu, tunapoenda kuanza ibada ya leo, tunaomba ukaweze kuwa pamoja nasi, ukaweze kuhudumia kila mmoja wetu anayetusikia kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Pokea sifa na hata utukufu, maana tumeomba ni katika jina la mwana wa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mpendwa, karibu katika ibada. Tunaenda kumleta praise and worship waende kutuhudumia kwa njia iliyo ajabu. Karibuni praise and worship.